Baada ya judge kuamuru mistari ya nyimbo za Young Thug itumike kama ushahidi kwenye kesi ambayo inamkabili, kesi ya kujihusisha na matendo ya kihalifu akiwa na genge la YSL. Sasa bana, ishu hii ya kwamba mistari 17 ya ngoma za Young Thug itatumika kama ushahidi pale mahakamani ambapo kesi yake imepangwa kusomwa tena Novemba 27, yani inamaanisha mwezi huu. Imeibua maswali na mitazamo ya watu tofauti tofauti. Watu wengine wameonekana hawajapendezwa na hichi kitendo, na hii ni namba kubwa ya watu, yani wafuasi wa Young Thug, lakini pia wafuatiliaji wa muziki wa hip hop and most especially kwa upande wa Marekani. Sasa bana, rapper Meek Mill ni moja kati ya watu ambao wamekuja na mtazamo wao and of course hawajapendezwa na hichi kitu. Kupitia mtandao wa X, Meek Mill ameandika kwamba hivi, na mnukuu, "Kutufunga sisi kwa tulichokiimba, hii inaniogopesha hata kufanya mahojiano. Aachiwe huru Jeff na Ruchi." Ehe. Sasa bwana, Meek Mill ni rapper. Meek Mill ni msanii ambaye anafanya vizuri and of course wana album yao wametoa sasa hivi na Rick Ross ambayo ni collaboration album Too Good To Be. Ehe, you know what I'm saying? Sasa bana, Meek Mill mtazamo wake inaonekana kama hajapendezwa na hichi kitu mpaka imepelekea anaogopa kufanya mahojiano, yani interviews. Sasa mimi nimekaa najiuliza what's really going on? Je, rappers ni lazima waimbe hivi vitu vinavyohusisha mambo ya kihalifu? Na je, kama kweli wote wanaimba mistari kama hii hapa katika ngoma zao tofauti tofauti, ni kweli kwamba nao wanajihusisha na magenge ya kihalifu? Mimi naitwa Whitney Wanda, tupia comment yako hapo, let's talk about this. Wewe unadhani mahakama ilivyoamuru kwamba mistari ya Young Thug itumike kama kielelezo katika kesi yake itasaidia mahakama au ni kudidimiza tu kazi za rappers? Hii ni Manara TV.